Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwanza ningependa kusema kwamba kwa mfumo lakini kunga za aina hii ya tume, busara inanituma nisiseme yote ambayo nimeyawakilisha kwenye tume. Tumeongea kwa takriban toka saa 2:30 mpaka saa 5:30. Kwa hiyo kuna mengi ambayo nimeyatoa kwenye tume ambayo yanatokana na uzoefu wangu, moja kama mwanataaluma wa sheria, kwa profesa wa sheria nimefundisha kwa miaka mingi, na miongoni mwa masomo ambayo huko nimewahi kuyafundisha ni sheria za jinai, lakini utaratibu wa uendeshaji wa mashtaka ya jinai. Lakini pia uzoefu wangu katika eneo la utafiti wa kitaaluma katika maeneo haya, lakini pia kwa nafasi yangu kwamba nimekuwa kwa vipindi viwili waziri wa Katiba na Sheria, lakini pia waziri wa mambo ya nje. Kwa kuna mambo mengi ambayo nimeyazungumza mbele ya tume na nisingependa kuyaeleza kwa sababu wao watayachambua na yawezekana kabisa nisiweke mahali ambapo sasa wakaona wanalazimika kuyakubali. Lakini tumeongea mambo mengi yenye lengo la kujenga na kuboresha mfumo wetu wa jinai. Na kikubwa cha kwanza nilichokisema ni kurudi katika katiba yetu, ibara ya 12 na ibara ya 13 na ibara ya 9, ibara ya 12 na katiba na ibara ya 13 inayosisitiza sana sana swala la heshima na utu wa kila mtu, heshima na utu wa kila mtu, au Kiingereza human dignity, kwamba wanadamu wote wanastahili heshima na utu. Mhalifu anastahili heshima na utu, lakini pia muhanga wa uhalifu anahitaji heshima na utu. Kwa moja ya mambo ambayo nimeyazungumza na nimetoa maoni yangu kwamba wakati sasa umefika wa kuwa na mfumo wa fidia kwa wahanga wa uhalifu. Tumekazana sana na wahalifu na adhabu kwa wahalifu, lakini swala la fidia, swala la kupata utaratibu wa rehabilitation, kwa Kiswahili kizuri sijui tutasema nini, kupata msaada wa kurejeshwa. Kwa mfano tuchukue mfano wa mhanga wa uhalifu wa kubakwa. Yule mtu kufungwa ni sawa miaka 20, lakini yeye lazima naye tumwangalie kama mhanga. Anahitaji kufidiwa, lakini anahitaji kusaidiwa kisaikolojia, kimatibabu kutoka katika hii hali ya kuathirika na jinai. Kwa kipindi kirefu na kwa muda mrefu mkazo wetu sisi zaidi umekuwa ni kumwangalia mhalifu tu na kumsahau mhanga wa uhalifu na kumchukua mhanga wa uhalifu kuwa ni shahidi kwenye hiyo kesi, na kesi ikishahukumiwa fidia iwepo, na tufikirie kuwa na skimu ya fidia kwa wahanga wa uhalifu, yani a compensation scheme kwa victims of crime, na hilo ni moja. Lakini jingine ambalo nimelitolea maoni tuliangalie ni kuhakikisha kwamba sasa mfumo wetu wa magereza unaangalia zaidi kubadilisha tabia ya mtu, na sio tu kwamba kwenda gerezani ni adhabu, lakini tuwape ujuzi na elimu ili ikiwezekana wanapotoka gerezani waweze kufanya kazi nyingine.
Siwezi kusema yote ambayo tumegusa kwa sababu ni mengi kidogo, lakini jambo ambalo nafikiri ni muhimu tumegusia haya mamlaka ambayo ma regional commissioner, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanayatumia kukamata watu, kusema kwamba mweke ndani, ondoka naye na kadhalika. Tunafikiri ya kwamba tumependekeza ya kwamba ili yaweze kuwa na kufuatiliwa na utekelezaji wa maana, kwanza maagizo hayo yatolewe kwa maandishi, ili kama mtu ataona awe na haki ya kuja kushtaki kuwe na ushahidi. Hilo moja. Halafu vile vile tumeangalia kuhusu Tumependekeza kuhusu hizi kamati za ulinzi na usalama. Kumekuwa na kutoeleweka kazi yake, lakini kazi ya kamati ya ulinzi na usalama sio kukamata watu wala kuagiza watu kukamatwa, ni kuangalia hali ya wilaya au hali ya mkoa ya kiusalama, lakini sio kutoa maagizo yoyote. Kuangalia hali ya kiusalama, kama kuna uhalifu umefanyika, basi polisi watachukua utaratibu wao wa kuwakamata au kuzuia ule uhalifu, ili wajiandae sasa, wakati kama kuna mkuu wa nchi anakuja, wamweleze hali ya mkoa iko namna gani au hali ya wilaya iko namna gani. Lakini huo utaratibu ambao umekuwa ukifanyika ya kwamba kamati ya ulinzi na usalama imeagizwa fulani fulani akamatwe, haina mamlaka kamati ya ulinzi na usalama kwa kuagiza mtu akamatwe, kwa sababu kazi ya kukamata ni ya polisi. Kwa sababu polisi yumo kwenye kamati ya ulinzi na usalama, wao ni kumwambia polisi aone kama kuna haja ya kukamata huyo mtu na afanye utaratibu wa kumkamata na kadhalika. Hilo ndio tumelisema hilo la kwanza. Tumependekeza vile vile kwamba wananchi waheshimu taaluma zao na sio vyeti. Watanzania sasa tumeingia katika wimbi la watu kuheshimu vyeti zaidi kuliko taaluma. Ndio maana unakuja kuwaona sasa madokta wanachibuka kama uyoga, wanafikiri udokta ndio maana. Udokta huna maana kama huna ujuzi wa kazi. Udokta ni nini? Unaweza ukamkuta, sisi tumeanza kazi, nilikuwa na degree lakini nimefundishwa na karani wangu kazi ya uhakimu. Karani hana cheti, hana degree, lakini kwa sababu yeye amebobea katika kazi anajua. Sasa hivi kwa sababu ya watu kuheshimu vyeti, hata waziri anapokuja kwenye wizara hachukui hata muda wa kujifunza, anaassume ya kwamba anajua kwa sababu ana cheti. Sasa anaanza kutoa maagizo ambayo yako kinyume cha utaratibu. So tumeona kwamba tumetoa mapendekezo.